Bwana, unaenda kukutana na Young Africans kwa mara ya kwanza, machampioni, pengine maandalizi yakoje wewe binafsi kuhakikisha kwamba unaenda kufanya vyema kunako mchezo huu?
Yes, naamini kama naenda kufanya vyema kwenye mechi hii.
Ndio.
Timu ya Yanga timu nzuri sana, ni timu napasha kuheshimu, lakini najua tutapambana mpaka hadi mwisho dakika 90 mpaka yani mwamuzi ndo anaamua.
Naam, umecheza Burundi, umecheza Tanzania, kwa hivi sasa unacheza Tanzania. Pengine utofauti uko wapi baina ya ligi ya Burundi na Tanzania, ushindani ukoje, wachezaji na namna ambavyo ligi nzima inaendeshwa?
Ukiangalia ligi ya Tanzania na ya Burundi, ligi ya Tanzania kwa sasa hii ishapanda, iko juu sana.
Ndio.
Ya, ni ligi kubwa sana, iko ndani wachezaji wa kila aina, kila nchi yoyote. Ndio maana siwezi nikalinganisha na timu ya nani na ligi ya Burundi. Burundi tungali chini sana, lakini unaona kama na sisi tuko tunakuja taratibu, tutafika na sisi.
Naam, unacheza namba 2, unamudu pia namba 3. Na kwa mechi dhidi ya Young Africans unayokutana na wachezaji ambao ni wasumbufu kweli kweli, wanatokea pembeni, Bernard Morrison, Aziz Ki. Pengine kuna mchezaji ambaye mpaka hivi sasa anakuumiza kichwa sana?
Hapana, hakuna mchezaji mwenye ananiumiza kichwa sana. Ni wachezaji wazuri sana, nawaheshimu. Lazima nitawaheshimu kwenye uwanja, lakini tutasumbuana sisi wote, sababu na mimi ni mchezaji mkubwa na najiamini kabisa, tutapambana mpaka hadi mwisho.
Wapinzani wako mpaka hivi sasa una picha gani ambayo umejenga kwao? Wao ni mabingwa, lakini kwenye maandalizi kuelekea mchezo huu pengine ni picha gani hasa umeijenga kwa Young Africans?
Yanga ni wabingwa na kama tunacheza nao ni napasha kuwaheshimu kama timu yenye toka bingwa mwaka jana, lakini tukishakuwa uwanjani tuko sawa sisi wote. Yes.
Na ni mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi ndani ya ligi kuu ya Tanzania?
Kwa sasa hii ndio ningali nakuja, mimi sijatizama vizuri, naona mechi ya kwanza hii, siwezi nikasema eti mechi moja tu nishaona mtu ananivutia kwa sasa hivi.
Ndiyo.
Unatamani labda soka lako kwa Tanzania liishie katika klabu gani? Hapa hapa Coastal Union au kuna pengine makubwa zaidi unayafikiria?
Nafikiria makubwa zaidi sana. Mimi hapa Coastal Union timu yangu imenisajili, kwa sasa hii ndio natumikia, lakini sikuja kubaki kwenye Coastal Union. Nakuja kutumika ili niendelee zaidi, hata kutoka hapa Tanzania naendelea huko juu kwenye pakota ligi kuu za kuzidi hapa Tanzania.
Hapa Tanzania tuna timu mbili kubwa. Wachezaji wengi wanatamani kuzichezea timu hizi, Simba na Yanga. Wapi panapokuvutia sana?
Mimi hapa nivutii. Mimi nafanya kazi kisha mwenye atanihitaji kwa kazi yangu nitakuwa nimefanya vizuri, ndio nitaenda naye mwenye atanihitaji. Lakini kwa timu zile mbili wanayo watu wote wanalilia, mimi sio kusema eti nataka mpaka niende hadi pale. Naweza nikaenda timu zingine za nje za zaidi ya hizi.
Na Saidi Ntibazonkiza, Gael Bigirimana wote ni Warundi. Pengine unazungumzia ama ni wachezaji wapi hasa ambao walikuvutia zaidi kuona kwamba unaweza ukafanya kitu ndani ya Tanzania?
Saidi na Bigirimana na kabisa ni wachezaji wazuri, tunacheza nao mpaka hadi sasa hii national team. Yes. Najua na hata wengi najua hata Bigirimana hawajaona boli yake, lakini wataiona taratibu tu itakuja.
Lakini Bigirimana unamzungumziaje? Unamfahamu vizuri, unacheza naye?
Yes, Bigirimana ni mchezaji mzuri sana, ana experience, akacheza ligi kuu za huko Ulaya. Ni mchezaji mzuri sana. Na hadi mpaka sasa hii ligi ngali inaanza, najua atacheza mpira mzuri sana.